Tuko hapa leo kwa ajili ya kupokea msaada wa kiasi cha shilingi milioni 150 kutoka kwa ndugu zetu wa serikali ya China kupitia ubalozi wa China, na fedha hii imetolewa kwa ajili ya kuweza kutusaidia katika zoezi la kuzima moto ambao ulitokea Mlima Kilimanjaro toka tarehe 11 mwezi wa 10. Moto huu umeendelea kuwepo mlimani kule, lakini kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, lakini pia na wadau mbalimbali kupitia serikali ya mkoa wa Kilimanjaro, kampuni za utalii na sisi wenyewe nani watumishi wa TANAPA tumeweza kudhibiti kwa asilimia kubwa ambayo ni kama sasa hivi ni asilimia 90 kwenda 95. Eneo lililoungua ni la upande wa Marangu na moto ulianzia eneo la Wona katikati ya Mandara na Horombo, na kama nilivyosema uliwaka kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10. Kisababishi kikubwa cha huu moto tunaweza tukasema umesababishwa na binadamu. Kwa hiyo bado uchunguzi unaendelea kufuatia tukio hilo, lakini kama nilivyosema wadau mbalimbali tumeweza kushirikiana nao katika kukabiliana na hili zoezi la kuzima moto. Zaidi ya watu kwa ujumla 800 wameshiriki katika uzimaji wa moto mpaka sasa hivi.
Msaada huu ambao tumeupata leo unaenda kusaidia kwa namna gani?
Ya msaada huu tulioupata bado unaenda kusaidia kwa sababu ni vitu vya kuzimia na ni moto, na kama nilivyosema bado kuna watu wako mlimani wanaendelea kufuatia na kuzima moto. Kwa hiyo utaenda kusaidia, wametoa msaada wa vitu vya kuzimia, kuna nguo za nani baridi, torch, kwa maana kama ni usiku watu wanatumia zile torch kufuatia ule nani moto. Kwa hiyo bado msaada huu ni muhimu sana katika nani hali ya ambayo inaendelea kule ya moto. Athari si kubwa sana, pamoja na kwamba kuna athari ambayo inaonekana katika mazingira kama eneo lililoungua ni kama 5% ya eneo zima la hifadhi, square kilomita 95.5 kati ya 1700. Kwa wanyama ambao wanaweza wakawa wameathirika ni kama nyoka, kama kinda ya ndege, wadudu. Lakini pia shughuli za utalii sio kama zimeathirika sana, bado utalii upo. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu wa Tanzania ambao wana nia ya kupanda Mlima Kilimanjaro, bado shughuli zinapanda, lakini hata watalii wetu, wadau wetu kutoka nje, kuwepo kwa moto Kilimanjaro isiwe kikwazo kwamba sasa shughuli za utalii hazipo, zipo zinaendelea. Kwa